Na mtazamaji, zaidi ya wanafunzi 3,000 wanaojiandaa kwa mtihani wa kitaifa wa darasa la nane eneo bunge la Ruiru, kaunti ya Kiambu, watapokea chakula na maji bila malipo wakati wa mtihani huo. Mbunge wa Ruiru Simon King'ara amesema mpango huo unanuia kuwasaidia wanafunzi kutoka jamii zisizojiweza kupata mlo wakati wa kipindi cha mtihani.
Akikabidhi hudi ya zaidi ya shilingi milioni 1.25 katika shule ya msingi ya Mwiki katika eneo bunge la Ruiru, mbunge wa eneo hilo Simon King'ara alisema wazazi wengi hawana uwezo wa kuwalipia watoto wao ada za chakula cha mchana, na hali hii inaweza kuathiri matokeo yao kwenye mtihani wa kitaifa wa darasa la nane ambao unatarajiwa kuanzia tarehe 7 mwezi ujao hadi tarehe 10 mwezi huo huo.
Kumekuwa na kilio kikuu kutoka kwa wazazi kwa sababu wengi wamepoteza kazi juu ya korona, wengine wamefutwa kazi, wengine wana biashara ya zao zimefungwa na uchumi umezorota, na wakawa na changamoto ya kupata pesa ya kupatia watoto wao chakula wakati wanafanya mtihani.
Uamuzi wa kutoa chakula cha shule zote za umma katika eneo hilo umejiri baada ya baadhi ya wazazi katika eneo hilo kulalamika kuwa hawana uwezo wa kukidhi mahitaji ya kimsingi ya watoto wao.